Films.
Kwenye kinywa changu hakuna neno msamaha.
Nini kupiga boda? Eh, iweje saa hii wanaanza kumtajataja?
Haina haja uniite Mwokozi.
Oh, inakuwa
Pole sana dadangu, sikujua kwa
Bro.
Mambo dada.
Poa sana. Acha nitangulize kwa samahani bro.
Bila samahani.
Unajua hii place yenye inaitwa Sobora?
Eh, najua, kwani vipi?
Nilikuwa naomba nipeleke hapo mahali juu kuna sistangu mwenye alitoroka home akaenda kwa mwanaume. Sasa nilijaribu kufanya uchunguzi, nikaamba huyo mwanaume anakaa hiyo side hiyo. So nilikuwa naomba unipeleke hapo mahali.
Sasa place ni 200 tu dadangu, nikufikishe.
Mimi nitakupatia hata kama ni 500, bora unifikishe hapo mahali bro.
Sasa ikalia, shasimama kwa sababu yako.
We mwanangu, mbona tuchoreshana? Au sio? Pastika basi. We Makole.
Oh, Ndo madaisha hivyo sio?
Jibebe faster. Jibebe hapo road, mbona dogo?
Sana basi kama fomu umejipa, ngoja nitoke hivyo.
Fresh.
Sio atazingatia.
Samahani bro. Unaona tukifika pale kwenye jamaa mwenye amesimama pale, usimame maana yule jamaa ndo mji wenye twaenda.
Oh, vipi bro?
Sorry. Ah, umenyeka kweli yani.
Ah, usijali bro, kalia mchuma.
Jamaa hapa na kitaji kweli. Mwanangu. Sasa dadangu umesema tunasha pikipiki, utakusemaje kwani?
Samahani kaka, nilikuwa naomba usimamishe kwa nimebanwa ile noma.
Ii? Wewe vipi wewe? Umebana nini yani? Wewe cheka hapo cha kusimama tuendelea safari bro.
Sio fair bro.
Poa, wachanganya kinoma, chapo basi, unajua time sufuri, fastika basi.
Ah, bidisha basi. Huo ropa huo.
Oe, labda tunasema
Rada fuli tu tukamalizie mishe.
Au sio?
Na mwanangu kule nimeleta chombo kule yani. Haya.
Chombo bado fanyi.
Pole yani.
Sasa tuende kumaliza. Ah, mbona uko sop sop usipite hapo?
Ona sasa bro, nikwambia mimi sikutia ruhusa ya kushuka mwanadada. Angalia sana anazidi kuchelewa. Tumesimama hapa muda sasa.
Nione kabisa kweli. Natokea squad amebanwa.
Hii? Ni kina nani wale ambao wanakuja alafu wameshika silaha kwenye mikono yao? Alafu mbona siwaelewelewe? Inawezekana kwamba wana mipango mibaya kuhusu sisi wale.
Wewe bro, mbona sikuelewi maisha nini?
Oya, unaelewa vipi? Inama nikuonyeshe chenye nakwambia bwana.
Ni nani?
Na kuonyesha si iname, njoo nikuonyeshe chenye namaanisha babu. Nini? Oya, shuka kabisa, shuka kabisa, njoo one. Karibia. Kazi ndogo sana mwanangu, kama ndivyo mwanangu. Oya wanangu, kumbe waoga kiasi hiki. Kazi soft yenyewe hii. Ameingia kwenye 18 zangu na kilichomkuta sasa.
Mwanangu nakubali mwanangu dini.
Sana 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 wanangu.
Tuchore vitu fasta fasta usije mambongo wakapata hii rada kawanoma.
Kawakesa si sana sana. Basi cheki kwenye chapu basi tuondoke.
Basi cheki cheki.
Tujibebe jamaa, tujibebe.
Mbebe huyu jamaa cheki tumpeleke kule down alafu sisi tu tuchore fasta fasta mwanangu.
Kuna basi kuko na miba kweli. Tukazaneni huko juu. Lakini kuna nini? Tukazaneni basi. Taratibuni jamani, kuna miba.
Hizi kuni ziko na miba sana hizi. Sijui kama ni mti gani.
Kama ni mti gani?
Kuni za siku hizi jamani hizi. Wewe. Tukazaneni. Ni nini vile pale Paris?
We nawe kaa mwehu. Sasa tuko hapa alafu unaniuliza ni nini vile pale Paris?
Paris, wajua sio vizuri hivyo. Mwenzako amekuuliza kwa upole, lakini kwako umekuwa tofauti. Hadi nafikia kumuigizia maneno.
We nawe unikome. Maneno yangu na huyo hapa kiburushote ya kuhusu.
Pole sana dadangu. Sikujua kwa nikikuuliza hivyo nitakukwaza. Neema, twende tukaangalie kama ni kitu gani.
Sawa, twende.
Haya, pita msaidizi wa taifa. Nendeni huko. Haya, nendeni. Mimi nimekuja hapa kukata kuni. Mambo ya kwenda kuangalia sijui kile pale ni nini, huo ni upuzi wenu, mimi hayanihusu. Ndio. Tafute kuni mimi. Wewe tuangalie kile pale sijui ni nini.
We.
Tumwangalie kama bado yuko hai ama amekufa huyu.
Bado ana hema.
Bado uko hai huyu. Si ni binamu yake Paris huyu?
Ndiyo.
Paris! Paris!
Kuna shida gani nyinyi?
Binamu yako Paris!
Binamu yangu.
Binamu yako.
Hawa wasichana nitakuja niumize. Eh? Wanamtajia nini binamu yangu ili hali ameniaga naenda kazini kupiga boda. Eh? Iweje saa hii wanaanza kumtajataja? Hebu ngoje watanitambua. Acha niende huko.
Paris! Paris! Mko na shida gani nyinyi? Mko na Hebu niacheni, mbona mko na akili mbaya nyinyi?
Binamu yako.
Binamu yangu uko na nini? Hebu niacheni. Ah, uone. Uko na nini kwani?
Binamu yako Paris, twende uone.
Ah!
Mtoto wangu huyu.
Mama!
Nini
mama? Kagau mama!
Ana nini?
Kagau!
Ana nini mwanangu? Mwanangu ana nini mwanangu? Mwanangu ana nini mwanangu? Mwanangu ana nini mwanangu?
Wanangu, lengo la kuwaita hapa na madhumuni hasa ni wewe, Kagohu, wewe.
Shangazi, kwani nina nini au tatizo nini? Kwa kuwa sio kawaida yako kutuita kama hii cha asubuhi mbichi kama hii. Maana
Kweli mwambie Kagohu, maana sio kwa staili hii.
Hata kwani kuna shida gani mzazi ukete na watoto wake namna hii? Ah, wachana na hayo, tuingie kwa mada yetu ya leo.
Sawa mama, na mimi nikaweke ncha hela.
Ondoa shaka mwanangu, mimi ndio shangazi yako, kila kitu kiko kwenye laini. Maana tangu uvamiwe na magaidi na kukuacha katika hali hii, kama ungeniuliza mimi Bi Paris, ningeliwaambia wakuue kabisa, maana
Shangazi, waniue tena ama nimesikia vibaya?
Ah, mama, hayo sio maneno mazuri ya mzazi kuambia mtoto wake. Wewe ndio mzazi, unastahili kuwa mstari wa mbele ili
Kelele! Uzo kawaida wewe. Ah, alafu wewe usikuwa na mbele wala nyuma. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu. Ondoka kwangu.
Siku hizi umeanza kutumia vileo? Maana mama ninayemjua mimi alikuwa akitupenda na kutujali. Basi kumbuka hata robo ya mazuri aliyokufanyia. Leo hii unajizima data, unajifanya huelewi. Kaka, usiondoke.
Kenge mkubwa wewe, afadhali vile ulivyoondoka, kazi yangu itaenda kiulaini.
Shangazi, kwani nimekosea nini mpaka inafikia kiwango cha kunifukuza nyumbani? Na unajua fika kwa bado nahitaji msaada wako. Mbali na hivyo, wewe ndio niliachiwa na babangu na hakuna mtu yoyote anayemjua katika hii familia. Nisamehe shangazi.
Kwenye kinywa changu hakuna neno msamaha. Pack your things and go. Ati wewe ndio uliachwa na babangu. Kwenda huko. Kwenda huko. Ati wewe ndio uliachwa na babangu. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Haya, uende kwenu. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Nenda kwenu, sitaki kukuona hapa. Nenda kwenu. Twende, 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 twende. Haya, twende, twende, twende. Twende. Shika. Shika. Shika, nenda. Nenda, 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 nenda. Haya. Sitaki kukuona tena.
Kwa kijiweni peke yako noma sana. Mtafute mwanangu, picha wangu nani Honda. Mwanangu sana huyo. Ndio maskani hapa. Shika simu mwanangu, nini shida? Oh, inakuwaje? Shwari shwari, uko wapi mwanangu? Sasa mwanangu, mimi nimekuja maskani hapa tangu kitambo, mwanangu sikuoni yani, nikasema ngoja nikupigie simu. Sasa angalie mwanangu. Wewe sikia. Fastika basi quick, uingie hapa mtaani basi mimi nakungoja maskani hapa. Ah, we beba huko, beba kila kitu, fanya kila kitu, fanya hiyo michakato, kila kitu iwe fresh yani. Ah, mara hiyo hiyo mwanangu, manake da kwa maskani peke yako unajua waweza jinyonga kabisa na kuweza fikiria mambo ambayo si yako kabisa kwenye kichwa, alafu kichwa changu mwenyewe akijua kipo sawa yani. Ah, shwari.
Dogo langu.
Bali mwanangu, leo umerauka kweli yani. Kwaje dogo langu?
Shwari sana mwanangu.
Fresh na ukubali, nilikuwa huko mitaa kati.
Mwanangu nao wapenda kupotea sana.
Kwa kwenye mchongo fulani sielewa basi.
Au sio?
Ah.
Sana. Unajua mimi basi nilikuwa nakuona unakawia kawia nikasema ngoja ni data kidogo ningeisa kidogo naangalia mishangazi yani. So elewa ile.
Nakubali. Salama basi nilikuwa kule cheki kuna dogo fulani amemletea pigo bi mkubwa kule geto. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kuweka mazingira fresh.
Au sio?
Kabisa, lakini nimemalizana naye hiyo issue ya mtoto wa kitoto fresh.
Mtembee au? Au sio? Sana nakuaminia mwanangu. Wewe basi ni si nimekwambia uje nao mwanangu, sasa ushaanza kuzingua nini?
Basi cheki toa maskanka basi tuchape. Niko na kidogo hapa ndani.
Ah, wewe mwanangu wazingua nawe.
Fresh. Uko na nari lakini?
Ah, naliko.
Ah, fresh basi.
Lakini mida unajua sasa basi da kichwa changu hakipo sawa ndio. Oh, mwanangu tulia.
Tulia dogo, sasa mambo gani anachimba maskani bila taarifa?
Mkubwa. Tulia mwanangu nakujua, tulia. Bi mkubwa huyu.
Mimi najijua, mwambie kabisa bi mkubwa. Mimi najua vitokagi mbali.
Najua ametimba maskani lakini tulia mwanangu, tumsikize anataka nini? Anataka nini?
Eh, mwanangu.
Hizo pigo sizo hizo, utafia jela mwanangu. Mimi nakwambia.
Sawa, lakini cheki fresh.
Hizo pigo sizo hizo. Mimi nakwambia.
Oh, sema bi mkubwa atakusikiza basi. Pasika pasika.
Habari zenu wanangu.
Baridi.
Fresh.
Ah, bi mkubwa. Unajua wewe basi kwenye maskani kama hizi huwa unaona sisi tufurahi sana. Unajua wewe basi kama kuna dili imeivana hivi.
Ni ile njia ya maporomokoni. Kuna yule mtoto wa kakangu marehemu, nimemfukuza nyumbani. Nendeni ukampore, ikiwezekana mumuue kabisa.
Oh, bi mkubwa. Kama kwenye umeleta hiyo dili, tutakufanyia hiyo kazi ndogo sana kwetu sisi. Kwa hiyo usiwaze, wewe sikilizia milio tu, unaweza kwenda.
Haya, kazi njema wanangu.
Sawa, umeleta dili basi.
Baridi.
Twende.
Njema.
Baridi.
Sema
Fresh.
Oh, jamaa tulieni jamaa.
Oh, kofia, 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 wewe vipi wewe?
Oh, jamaa cheki, jamaa tulieni.
Unashikiliaje wewe? Ha?
Oh, jamaa.
Malizana naye, malizana naye.
Oh, jamaa tulieni jamaa. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wananiua Yesu, angalie Yesu.
Pole pole, ni mimi hapa.
Nani huyo nani?
Kaa kaa, habari yako?
Nani huyo? Nzuri, si ni nzuri.
Mbona unaongea hivyo kakangu? Kwani wamekuumiza?
Hata hawajaniumiza zaidi ya kunichukulia tu mkoba wangu. Ila ni bora ungeniacha nikauliwa kwa sababu hata sioni umuhimu wa kuishi.
Mbona uongee kauli kama hiyo? Na ni jambo gani hilo ambalo limekusibu mpaka unapoteza matumaini ya kuishi?
Inaonekana dada wewe ni mlokole sana. Ningekuomba tu kwa hisani uendelee na kazi zako. Na mimi nitajikongoja tu polepole kama gari ya miraa. Natumaini nitapata msaada.
Hapana kaka, unajua ukiwa na jambo ni heri umpe mwenzako kuliko ukae na jambo ambalo halina msingi katika maisha yako.
Ehe, hebu nieleze ni kipi kilikusibu mpaka umefikia mahali hapa?
Dadangu, historia ndefu sana. Ila kwa kuwa umenisisitiza, sina budi kukusimulia kwa sababu lisilobudi hubidi. Jana na asubuhi shangazi, kwani nimekosea nini mpaka inafikia kiwango cha kunifukuza nyumbani? Na unajua fika kuwa bado nahitaji msaada wako. Mbali na hivyo, wewe ndio niliachiwa na babangu na hakuna mtu yoyote anayemjua katika hii familia. Nisamehe shangazi.
Nenda kwenu. Haya, uende kwenu. Nenda kwenu. Nenda kwenu. Nenda kwenu, sitaki kukuona hapa. Nenda kwenu. Twende, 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 twende. Twende, twende. Twende. Shika. Shika. Shika, nenda. Nenda, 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 nenda. Haya. Sitaki kukuona tena.
Oh, pole sana kaka, ila muda wangu umeniishia. Ningeomba nikusaidie kama utojali.
Alhamdulillah. Asante sana dadangu.
Haya, simama. Umefika. Ah, pole pole. Hapa ndo nyumbani, hata sina lazima viatu. Pia. Umefika. Umefika. Ah, taratibu, pole.
Asante.
Haya. Karibu kakangu, jisikie uko nyumbani, hapa ndo kwangu. Jisikie uko nyumbani kabisa, usiwe na shida na mimi. Mimi ni kama dadako.
Asante sana dadangu. Kwa maana kwenye hii dunia ni watu wachache sana wenye moyo kama wako.
Ah, usijali, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru.
Ehe, kabla tuendelee, maybe nikuletee kinywaji gani? Maji, kahawa, juice?
Nashukuru sana dadangu, sina haja ya kinywaji. Nashukuru kwa wema wako uliofanyia.
Usijali kakangu, mimi ni kama dadako tu. Ukiwa na uhitaji wowote unaweza kuniambia, niko hapa kwa ajili yako.
Asante sana dadangu.
Ah, unanipigia magoti kabisa? Havina ulazima. Mimi nimekusaidia tu kwa hiari yangu eh. Jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante dada.
Acha nikakuchotee maji. Jisikie uko nyumbani kabisa. Hapa ni kwako. Niko hapa. Haya, karibu.
Asante.
Halafu mimi nilikuwa na wazo.
Mm.
Nilikuwa nasema hivi. Unaonaje nikampigia simu mchungaji aje akuombee ili angalau hizi shida zako tuzikabidhi mbele za Mungu?
Kwenye hilo dadangu sina usemi wala sina jinsi, kwa kuwa wewe ndio tegemeo langu la pekee lilobakia. Kwa hiyo nakusikiza.
Hodi.
Nani?
Swabi hapa, shosti wako.
Wow. Karibu.
Usiniambie.
Ah, jamani, niambie mpenzi.
Niko poa tu, sijui wewe.
Mambo za madeni?
Poa. Ni nzuri tu, sijui wewe wenzangu.
Eh, jamani shosti, yaani kufika hata simu.
Haha.
Halo.
Nimekuja tu sahi sahi, hata sijamaliza kazi zangu.
Eh.
Ningekupitia tu mwenzangu, hata sijali.
Yaani bize bize, mtoto wa kike kananefa.
Swajua tena, swajua tena shughuli za hapa na pale.
Eh, jamani, kelele kwa shosti wake.
Wewe, karibu karibu, kaa hapa.
Asante. Mambo kaka.
Poa.
Swaiba.
Niambie.
Niambie kazi yako iliendaje huko kijijini?
Kijijini kila kitu kilikuwa sawa, kazi zangu zilienda vizuri tu kama zilivyopangika.
Hapo kweli shosti.
Karibu.
Asante. We shosti. Je, niambie kama uko na mgeni. Aonde shem lake.
Huyu si mgeni tu, bali kuanzia leo na kuendelea atakuwa akiishi na mimi hapa hapa.
We nawe una roho nyingine hata sijui nielezeje. Yaani hata kunijulisha.
Hey! Si lazima kila nitakachoamua nikwambie kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Hapana, kwendi hivyo. Kila nitakachoamua mimi ni maamuzi yangu na mimi mwenyewe upo. Simama. Nikwambie waambie wewe nani?
Yaani wanaume wote amekosa mtu wa kutembea naye mpaka anatembea na kipofu. Wa makubwa. Dunia simama nishuke.
Sure dada. Haya.
Eh, mpenzi. Yaani wanaume wote hukuwaona mpaka mama kutembea na kipofu umo.
Wewe feki nini? Yaani umekuja kwangu kunichunguza maisha yangu. Haya, toka. Mlango uliopitia ndo ule pale. Toka sahi sahi tayari. Wewe ni hasidi nini?
Eh, dada.
Nini? Sitaki kuchunguza maisha yangu.
Pole basi kama nimekukwaza, pole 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 pole.
Toka uende, toka uende, toka uende. Toka.
Pole pole.
Ah, sitaki marafiki wanafiki mimi. Nipigie simu mchungaji. Hello mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwaendeleaje? Nashukuru. Ah, naendelea vizuri nashukuru. Nilikuwa naomba kama unaweza kunifikia hapa kwangu kidogo, nina kitu nataka tuongee. Hata saa hii. Ni sawa, acha nita. Niko hapa. Kwa hiyo utakuja? Haya, niko hapa. Asante. Haya. Karibu sana mchungaji.
Asante.
Mimi nimekuita hapa ni kwa ajili ya huyu hapa kakangu, kama unavyomuona hali yake.
Sawa sawa. Naona hali yake. So awe na imani, kwa maana imeandikwa hakuna lisiloshindikana hasa chini ya jua.
Mm. Amen.
Na tukiwa na imani, tufanya maombi na yake amini kuwa Mungu atatenda, basi atafanikiwa. Tusimame na tufanye maombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Na kwa kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Haya, tunashukuru mchungaji. Jisikie uko nyumbani.
Karibu sana mchungaji, tunashukuru kwa msaada wako.
Shukrani zangu ziende kwa nyote.
Amen. Baki na amani ya Bwana wanangu.
Karibu.
Nashukuru.
Sasa si nikusindikize kidogo mchungaji, nikufikisha hapo mbele tu.
Sawa, haina shida.
Haya. Kagogo, utanisubiri kidogo na fikisha pale mbele mchungaji, alafu nitarudi baadaye.
Naam. Sawa sawa.
Sahi sahi tayari.
Sawa.
Usiondoke.
Nakusubiri.
Haya.
Mwanangu, nimepata ufunuo kuhusu kakako. Kesho mchukue upeleke hospitalini ili apate matibabu.
Kweli mchungaji?
Kweli?
Habari njema kabisa. Kesho nitarauka naye asubuhi na mapema, nitampeleka Malindi hospitali kule General. Asante sana mchungaji.
Mwanangu, ondoa hofu, Mungu atawatangulia kwenye hiyo operation.
Amen. Asante sana mchungaji, uwe karibu na karibu. Ujisikie kwa nyumbani na tunashukuru sana kwa msaada wako.
Amen. Jina la Bwana bariki.
Amen. Amen. Haya basi, safari njema. Mungu akutangulie, akulinde na nakukaribisha tena.
Sawa sawa sawa. Nashukuru.
Haya, karibu.
Asante.
Haya. Kagogo kakangu. Siku tuliyosubiri kwa Pashao hatimaye imefika. Leo ni ile siku ya kupeleka hospitalini kwa ajili ya kufanyia upasuaji ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida.
Nashukuru sana dadangu kwa msaada huo.
Usijali. Sawa? Twende tukaangalie boda. Nakuona mwenyewe unaperuzi peruzi hapo bila shida.
Mpenzi wangu.
Haina haja uniite Mwokozi, maana Mwokozi ni mmoja tu na ni Mungu aliye juu. Lakini tuachane na hayo, unajisikiaje saa hii?
Anajisikia furaha iliyopitiliza, maana alikuwa amepoteza thamani ya kuona tena.
Tuachane na hayo, tugonge ajayo.
Mimi sina cha kukulipa dadangu, zaidi ya kukuombea kwa Mungu akuzidishie siha, na pale palipopunguka kwa ajili yangu ongezeke maradufu.
Ila kuna kitu naomba tuongee. Ila samahani kama itakuwa nakukwaza.
Sio kesi, tunaweza ongea.
Okay, ni sawa. Unajua sisi sote ni watu wazima na kila mtu ana mtazamo wake. Mimi nimetokea kukupenda.
Acha.
Tafadhali naomba ujali hisia zangu.
Wajua pia mimi sina haja kuficha hisia zangu kwako, kwa sababu toka ile siku tulipotoka kule kufanya upasuaji nilivutiwa kwako yani, na una kila sababu ya kupendwa, so nami nakupenda sana.
Wow.
Tangazimi kuzebishana noni keheri ama mnaona siusa mino.